Kwa maana yake Esther kumbe ni fundi pia wa kuruka fence.
Ni fundi kwa sababu napozungumzia ni fundi, mtu ambaye binafsi anajua shule ina fence na ulinzi, alafu aonekani, na tuliotengeneza mabweni ambayo yako sealed brother, sijui umeelewa, ambao tuliweka baka tuliweka mageti, tunaweka milango, sijui umeelewa, lakini inafikia stage anafungua na kutoka.
Ndio. Na wakati Esther labda anatoka sasa, labda matron hakuweza kukupa mrejesho wowote, labda matron anaweza akawa alijua.
Yake.
Unamaanisha nini labda mwalimu kwamba alikuwa anatoka na huyu Esther?
Mimi nachozungumza hicho na ushahidi ulifanyika. Ulifanyika. Ushahidi tuliofanya tulitengeneza mtego. Sijui umeelewa?
Ni sahihi.
Ndugu mtangazaji. Tukutengeneza mtego tukagundua kwamba Esther na Mwalimu Manjanga ni watu wenye mahusiano. Lakini Mwalimu Manjanga alivyoona swala lile, amekuja kuzungumza mbele amekuja kufanya tukio lile mbele ya walimu wengine, aliona jisikia ni aibu. Kwa hiyo akaamua kuja kuripoti katika ofisi yangu.
Ni sahihi.
Lakini mimi nilimuonya Mwalimu Manjanga. Katika kumuonya akaniambia swala moja. Akasema hivi, huyu binti hana nidhamu. Nikamwambia wewe kama baba natakiwa uangalie nidhamu ya hao watoto. Wewe ni wa kwanza kumwangalia huyu kijana. Lakini Mwalimu Manjanga.
Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa channel hii, kama ni mara yako ya kwanza kuweza kupita katika ukurasa huu, tunaomba uweze kusubscribe, kulike, kushare na kutani on notification. Na kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kupata new update ambazo tutakuwa tunakujia hivi punde tutakapokuwa tunakuletea katika channel hii. Mbele yako ni mwalimu mkuu wa shule ambao anasoma mwanafunzi ambaye anaitwa Esther. Esther ambaye alikimbia shuleni na akakimbilia kwa mwanaume ambaye anauza mkaa. Mwalimu, shikamoo.
Marhaba, jambo.
Sijambo, habari ya uzima?
Salama salama kijana.
Mwalimu samahani, sisi ni media ambao tumekuja kufahamu ukweli juu ya mwanafunzi ambaye anaitwa Esther. Bila shaka utakuwa unamfahamu.
Ninamfahamu, ni mwanafunzi wangu wa kidato cha 5 katika shule yangu hii.
Okay. Sasa mwalimu mkuu, kuna sitofahamu ambazo zinaendelea huko mitandaoni. Wengi wakiwa wanasema hivi na wengine wanafanya hivi. Sasa tumekufuata wewe mwalimu mkuu wa shule hii ili uweze kutupa ukweli. Bila shaka unaweza ukatupa ushirikiano wako.
Mimi nitawapa ushirikiano, ndio maana hata jeshi la polisi walikuja na niliwapa ushirikiano. Karibuni vijana wangu, karibuni.
Okay.
Asante sana.
Labda Esther unamfahamu kama mwanafunzi wa aina gani?
Esther namfahamu kama ni mwanafunzi mtukutu kwa lugha nyingine. Lazima nizungumze hilo kwa sababu mimi ni ndio nafuatilia mienendo ya watoto wote, kwa sababu nasema sisi walimu ni asilimia 25 tu ya kuangalia watoto. Asilimia zingine tunawachia wazazi.
Ndio, ni sahihi.
Sema wazazi na wenyewe wanatakiwa watambue wajibu wao wa kuangalia watoto.
Ndio.
Lakini sisi kama walimu wajibu wetu ni kuhakikisha watoto wanakuwa na tabia nzuri, na pia wazazi nao wanatengeneza ushirikiano mzuri wa kuangalia jinsi gani hawa watoto wanaweza kuendana na maadili ya kuijenga, kwa sababu hii taifa letu tunasema tunalinda maadili yetu.
Ni sahihi.
Umeelewa? Kwa hiyo mimi nadhani ni mwalimu ambaye nawajibika, ni mkuu ambaye nawajibika kuhakikisha watoto mienendo yao inakuwa ni mizuri hata kwa wazazi wao. Hata kama kesho watakuwa wanakwenda kwenye nafasi fulani, basi wajaribu kulinda nidhamu kazini na kujenga maadili.
Lakini mwalimu, Esther wakati anahojiwa na vyombo vya habari alidai kwamba shule yako inapiga sana viboko. Je, kuna ukweli wowote?
Hapana. Sisi tunafuata mitaala ya elimu na tunafuata utaratibu jinsi gani ya kuweza kuangalia wanafunzi wetu. Mwanafunzi lazima umchukulie hatua pale anapokuwa anaenda tofauti na utaratibu ambao tumejiwekea kisheria. Hii ndio.
Na Esther umesema kwamba ni mtukutu. Labda utukutu wa Esther labda uko wapi?
Esther namfahamu kama mwanafunzi ambaye anaamini siku zote yeye ndo anajua kila kitu. Hilo nalizungumza kwa sababu mimi huwa nina discipline master, ni mwalimu ambaye anashughulika mambo ya nidhamu, ambaye huwa tunasema tunawaangalia watoto katika mazingira yao, mienendo yao ya shule na jinsi utaratibu wao wanapokuwa wanafanya. Lakini mimi ninapozungumzia Esther, mwanafunzi ambaye mimi ninavyomfahamu, kwa sababu tuna vikao, tumeshakaa vikao, tuna miezi kama 4 hapa. Siku tofauti tofauti tunafanya vikao kisa Esther. Kwa sababu halikuwa na kawaida. Mimi kwa sababu nasema hii shule yangu unavyoiona, hii shule hii nyingine bado haijamalizika kama unavyoiona.
Ni sahihi.
Hii shule tuna sehemu inaitwa staff room. Staff room ni kwa ajili ya special kwa ajili ya walimu.
Ni sahihi.
Ni sahihi.
Walimu na sisi tunapokuwa pale tunakuwa tunakula chakula, tunakuwa tunajadiliana, kuna baadhi ya vikao tunajadiliana, lakini Esther huwa na kawaida, nilipewa malalamiko na mwalimu wangu mkuu Mwanjanga.
Ehe.
Mwanjanga alisema kwamba alikuwa anakula chakula.
Mm.
Alipokula chakula, Esther alikuja alimnyang'anya sahani ya chakula, akaisema nataka nile mimi.
Eh?
Unajua sisi tunasema sisi walimu tunazingatia mienendo ya watoto. Na isitoshe hawa vijana tunawalea katika maadili.
Mm.
Mimi nilisikia lile swala, nikaamua nilifuatilia.
Mm. Mm.
Nilifuatilia nikagundua ni kweli.
Mm.
Nilimuita Esther.
Mm.
Hata leo ukimuita Esther atakwambia nilimuita, nikamkanya.
Mm. Mm. Mm.
Sio tabia nzuri, huyu ni sawa na mzazi wako.
Mm.
Unapokwenda tofauti, unapoona kula chakula babako, huwezi kumnyang'anya chakula.
Chakula ni sahihi.
Ni lazima kama unahitaji chakula mwambie, kama kuna utaratibu wa chakula, tupewe chakula.
Ni kwamba labda huyo mwalimu ambaye amenyang'anywa chakula labda alikuwa ni wa kiume au alikuwa wa kike?
Huyu ni mwalimu ni wa kiume, lakini huyu mwalimu kwa sababu awali nilipewa malalamiko mwalimu Wanjanga.
Mm. Mm.
Nilipewa malalamiko mwalimu Wanjanga kwamba kama mimi kama mkuu wa shule kwamba anakwenda tofauti na maadili. Ilipelekwa kesi mpaka kwa mkurugenzi.
Eh.
Mkurugenzi mwalimu Wanjanga alisimamishwa kwa muda wa miezi 2 kwa sababu ya tukio hilo, kwa sababu ushahidi uliofanyika ikaonekana Esther anasema ana mahusiano na mwalimu Wanjanga.
Kwa maana yake ni kwamba tabia ya Esther kumbe pia alikuwa anatoka na walimu pia.
Alikuwa anatoka na walimu tofauti tofauti, na hilo mimi na ushahidi upo.
Na labda baada ya kuona tukio kama hilo, wewe kama mwalimu mkuu sasa ulichukua jukumu gani kwa Esther baada ya kugundua kwamba Esther anatoka mpaka na walimu wake? Labda wewe kama mwalimu sasa ulichukua jukumu gani? Labda kwamba Esther labda mlimsimamisha masomo kwa muda au mlimpa adhabu gani?
Tulimpa suspension siku 21.
Na
Na hiyo suspension siku 21 kwa Esther ilikuwa ni sawa ni swala la kawaida kwake, kwa sababu Esther ameshasimamishwa sana mpaka bodi yangu ya shule.
Labda kwa upande sasa wewe kama mwalimu mkuu labda mshawahi kuita labda wazazi wake ili muweze kushauriana juu ya mtoto wao Esther?
Wazazi wake nimewaita mara kibao, wamekuja ofisini kwangu na nimewaonya sana wazazi kuhusu mwenendo wa mtoto wao.
Mm.
Lakini mimi nilichokifanya, wazazi walisema wataendelea kumwangalia, wataendelea kumsisitiza jinsi gani ya kuwa na nidhamu shuleni. Lakini naona swala hili ni swala linalojirudia.
Sasa kwa sababu mwalimu mkuu, hili ni swala ambalo limetokea hapa shuleni kwako, na tukiangalia hii shule pia ina geti lakini pia ina ulinzi. Labda naamini baada ya kupokea hili tukio la Esther kupotea shuleni kwako, na unatambua kabisa wazazi walitangaza dau la shilingi milioni 2 kwa pata nani ambaye atampata Esther. Sasa wewe unavyofikiri mwalimu, ukiangalia huu ulinzi unafikiri Esther labda anaweza akawa alipitia wapi? Labda kwa sababu sio kitu rahisi. Ninavyoona kuna geti, mimi mwenyewe naingia pale kuna geti, nakaguliwa, nafanya nini ninavyoingia hapa. Sasa Esther alipita wapi?
Unajua nikumbuke kitu kimoja, ndugu mtangazaji.
Mm.
Shule yetu sisi ni shule ambayo ina ulinzi.
Mm.
Na huu ulinzi ilifikia stage, ndugu yangu, sasa hivi tuko katika program ya kuweka CCTV camera kwa ajili ya watoto. Tulifikia sasa tuliweka fence kubwa na pale tuna walinzi.
Mm.
Lakini sisi wale walinzi wanapofika pale, kwa sababu anayeingia anaandika kwenye daftari, anayetoka anaandika. Sijui umeelewa?
Ndio, ni sahihi.
Lazima kuangalia mienendo yao vijana. Lakini Esther cha ajabu hakuandika pale, ina maana huyu aliruka fence.
Jua labda.
Mimi huwa nafanya loko shule yangu.
Mm.
Unafahamu loko? Tunawakusanya mabinti wote katika shule yangu, tunawahesabu inapofika majira ya saa 4 baada ya kutoka plepo, kwa lugha nyingine kujifunzia masomo ya usiku.
Mm. Mm.
Sijui umeelewa? Kwa sababu shule yangu ina sio kama unavyoona na umeme unawaka muda wote, nadhani mwenyewe umeona mazingira yake umeona.
Ndio. Ndio, ni sahihi. Ndio, ni sahihi.
Lakini sasa mimi nilichokifanya katika swala zima la utaratibu wangu, nikasema sio busara, ni lazima tutengeneze mazingira ambayo haya huyu binti au mabinti wanapokaa katika mazingira wawe ambao watu wanatambulika, hata matroni wao huwa tukishatoka kwa hesabu na kula narudia bwenini kwao.
Mm. Mm. Mm.
Na ananiletea ripoti mimi kama anampatia, anapeleka ripoti kwa msaidizi au kwangu mimi kama nipo.
Ah.
Ndio.
Na labda matron sasa, labda matron huoni kama alishirikiana labda na Esther, labda anaweza alimwambia, kwa sababu Esther wakati anafunguka kwenye vyombo vya habari, Esther amedai kwamba shule hii inanyanyasa wanafunzi, hasa mabinti wa kike inawanyanyasa sana. Labda unaweza ukaniambia mwalimu mkuu, ni manyanyaso gani ambayo labda Esther ameyapata kwenye shule hii?
Mimi nasema kitu kimoja.
Mm.
Watoto wote hapa shule ni wa kwangu. Mimi kama mkuu wa shule, wajibu wangu kuangalia hawa watoto.
Mm. Ndio.
Na wajibu wangu ni kuhakikisha watoto hao wanakuwa katika mienendo bora, mienendo salama.
Siwezi nikasema nikatengeneza double standard kwamba huyu mtu akaonekana na anapendelewa zaidi na huyu. Na waangalia kikubwa, kwa sababu hao wanalipwa ada. Hapo kama unavyojua ada yangu shule hii ada, wanasema ada ni siri, lakini sisi wanalipa ada kubwa wazazi.
Labda sasa mwalimu, pamoja na hayo yote, labda manyanyaso labda ambao ni mabinti wa kike, unajua mabinti wa kike mara nyingi wanaweza akatongozwa alafu labda akata, huoni kama walimu wako wa kiume labda wanaweza wakawa wanawanyanyasa labda mabinti wa hapa shuleni labda kingono, kwa sababu Esther amedai kwamba yeye amenyanyasika. Na manyanyaso, unapozungumzia binti anakwambia nimenyanyasika, maana yake unaweza kukuta labda ananyanyasika kingono, labda idadi ya viboko shuleni inakuwa ni kubwa. Labda hakuna labda kasiri kokote ambako wewe kama mkuu wa shule hii unaweza ukawa unafahamu juu ya habari ya haya manyanyaso ambao wanafunzi wanapitia.
Nikwambie ndugu mtangazaji,
Ndio.
kuna kitu kinachoitwa conspiracy theory.
Ndio.
Hiyo inaitwa zana njama.
Ndio.
Unajua kuna mtu anaweza akaona amekosea, anatafuta njia ya kuweza kujisuluhisha. Hii katika mimi kashfa ambayo alisimamisha miezi miwili ni mtu huyu mmoja ambayo ni mwalimu wangu Mwanjanga.
Mmoja. Ndio.
Mwanjanga alikaa miezi miwili kutokana na taarifa barua kutoka juu ya chini ya mkurugenzi ambayo tayari ishathibitishwa, na kama kulikuwa na manyanyaso ya kingono juu ya mtoto Esther, ina maana sisi, mimi kama mkuu wa shule, hiyo taarifa sina.
Okay, basi mpenzi mfuatiliaji, hayo ndiyo uliyoyasikia kutoka kwa mkuu wa shule hii ambayo alikuwa anasoma Esther. Sasa hapa labda mwalimu, unaweza labda ukatupa ruhusa ya kuongea labda na matroni wako?
Mimi nawapa ruhusa. Nawapa ruhusa mkaonana na matroni pale, mtaongea naye.
Sasa basi mpenzi mtazamaji wa chaneli hii na wa mjadala huu, tunaomba sasa tumtafute matroni popote alipo ili kusudi tuweze kufanya naye mahojiano. Hapo cha msingi usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kutani on notification ili kupata ukweli wote, na kutakia utazamaji mwema. Chao.